Karibu msikilizaji katika sehemu hii hapa ya tano, msimu wa pili, simulizi tamu kwelikweli, siri ya maisha na kifo cha Melanie Chuma. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 4, tulishia pale ambapo rais wa Kenya alikuwa ametua nchini Tanzania kuja kumpa pole Dr. Fabian, rais wa Tanzania, baada ya kifo cha mkewe. Ni katika mazishi hiyo siku. Lakini pia alikuwa amekuja na ushauri ambao alikuwa anataka kumshauri Dr. Fabian baada ya kumuuliza mpango wake ni ule wa kuandaa kikosi na kuingia nchini Uganda kufanya mashambulizi. Mwishoni kabisa alisema kwamba Dr. Fabian, nimekuja kushauri ndugu yangu. Alimshauri kitu gani tutajua katika sehemu hii hapa msikilizaji ya tano ya simulizi hii tamu kweli kweli. Director wewe ndio anayekusimulia hapa msikilizaji. Mwandaji aliyeandika simulizi hii ni Bwana Patrick CK. Au sio bana? Tuende pamoja kujua nini kilijili msikilizaji. Dr. Fabian, nimekuja kushauri ndugu yangu, simamisha kwanza shughuli zote za kijeshi mnazotaka kuzifanya nchini Uganda ili tujaribu kutafuta suluhu kwa njia ya mazungumzo. Kabla sijapanda ndege kuja huku, nimepewa taarifa kwamba vikosi vya Uganda na Rwanda vilikuwa vikishambuliana mpakani. Kwa ujumla hali si shwari na kuna hatari kubwa sana eneo zima la Afrika Mashariki likaingia katika machafuko. Kila nchi imeweka vikosi vyake katika utayari wa vita na tayari Uganda imekwisha waondoa mabalozi wake katika nchi za Rwanda na Kongo. Na hii hapa inaashiria tayari kwamba kuna uhasama mkubwa sana baina ya nchi zetu. Kitendo cha kutumia nguvu za kijeshi kitakuwa ni kama vile kuongeza mafuta kwenye moto. Kitazidisha mzozo, na shauri tu kwamba hatua zote zile za kijeshi dhidi ya Uganda zisimamishwe kwanza na tuwashawishi Rwanda na Kongo warejeshe majeshi yao nyuma ili yafanyike mazungumzo ya kutafuta suluhu ya jambo hili. David, asante sana kwa kuguswa na jambo hili, lakini naomba nikuhakikishie kwamba mimi na wenzangu tumekwisha azimia kwamba kwa namna yoyote ile lazima James Kasai apatikane na ili kumpata lazima tutumie nguvu za kijeshi. James tayari amekuwa hatari sana kwa nchi zetu na tukimwacha atakuwa na madhara makubwa mno. Tayari amekwisha kufanya ukatili mkubwa sana huko Kongo hadi kufikia hatua ya kuweza kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya uhalifu wa kivita. Hatuwezi kabisa kumwacha akaendelea, lazima tumalize na mwisho wake umewadia. Hatutarudi nyuma katika maamuzi haya, na kama Uganda hawatatuunga mkono katika swala hili, sisi tutaendelea na operation hadi kuhakikisha kwamba James Kasai amepatikana. Endapo Jenerali Hakiki ataamua kuanzisha vita, sisi tuko tayari kabisa kumchakaza vibaya sana, akasema Dr. Fabian na kunyanyuka. Mheshimiwa Rais, nadhani tutaendelea na mazungumzo baadaye. Leo tuna ratiba ndefu kidogo hapa. Baada ya kumalizika kwa shughuli za hapa, tunatarajia kuweza kuelekea jijini Mbeya kwa ajili ya mazishi ya siku ya kesho. Asante sana Dr. Fabian kwa kunipa dakika hizi chache za kuzungumza. Na kuomba ukipata nafasi ya tafakari sana ndio kueleza. Ni wewe ambaye unaweza ukainusuru Jumuiya ya Afrika Mashariki kuingia katika machafuko, akasema David. Asante kwa kunishauri David, nitakuzingatia, akasema Dr. Fabian, kisha wakatoka kwenda kuendelea na ratiba nyingine. Melania Davis hakutoka katika chumba chake, alikuwa anafuatilia katika runinga shughuli za kuuaga mwili wa marehemu Millen Kelelo, mke wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pembeni kitanda chake alikuwa na simu yake ambayo aliitumia kuwasiliana na Austin juu ya maendeleo ya Gosugosu. Kwa mujibu wa taarifa ya Austin, hadi mchana ule bado hali ya Gosugosu haikuwa nzuri. Naogopa hadi kwenda hospitali kumtazama Gosugosu aisee. Kwani ni mimi ndiye ambaye nimesababisha haya yote yamemtokea. Kama nisingemtuma akamue Devota, haya yote asingemtokea. This isn't over Devota. Mimi na wewe tutapambana. Ulifanikiwa mara ya kwanza, sintakupa nafasi ya kuweza kufanikiwa mara ya pili. Akatolewa mawazoni na mlio wa simu, akaichukua na kutazama. Mpigaji alikuwa ni Devota na sura yake akaikunja. Ushetani, ninamuwaza kumbe naye ananiwaza. Akawaza Melania huku akiwa anaitazama simu kwa hasira, alafu akaipokea. Hello, akasema. Melania, samahani sana kwa maneno ambayo niliyokuwa nimekutamkia mara ya mwisho tulipozungumza simuni. Kuna maneno ambayo niliyatamka. Devota, haya yamekwisha pita, nieleze sababu za kunipigia simu. Akasema Melania na kumkatisha Devota. Melania, kutokana na matokeo mazuri ya kile ambacho ulichokifanya, ndio maana nimetangulia kwa kuomba samahani kwa yale ambayo niliyokuwa nimekutamkia. Pokea salamu nyingi za pongezi kutoka kwa Rais Michael Warren. Anakupongeza kwa hiki ambacho ulichokifanya, ambacho ndicho hasa tulichokuwa tunakitaka na ndicho ambacho tulichokutuma kukifanya. Japokuwa ulifanya kwa kutumia njia ambazo unazijua wewe, lakini matokeo yake ndiyo yale ambayo tulikuwa tukiyatafuta sisi. Kutokana na matokeo haya makubwa, kuanzia sasa hivi mashirikiano yako na James Kasai yamebarikiwa na unaweza kuendelea. Hakuna atakaye hoji kama James anashirikiana na magaidi ama vipi. Lakini ninachokihitaji sisi mipango yetu iende vyema. Kwa hiyo uko huru Melania kushirikiana na yeyote yule, ili mradi uhakikishe kwamba mashirikiano hayo Hayatakuwa na athari kwetu. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Jambo la pili ni kwamba baada ya kumaliza awamu ya kwanza sasa unaingia katika awamu ya pili ambayo ni kumuondoa Rais Patrice Yanga wa Kongo. Jumuiya ya Afrika Mashariki haina muda mrefu itasambaratika, hivyo tunaelekeza macho yetu nchini Kongo. Lazima tumuondoe Rais Patrice Yanga. Hivyo basi fanya mazungumzo na James Kasai muone namna jambo hilo linavyoweza kutekelezeka. Kama kuna chochote kile ambacho James Kasai atahitaji, sisi tuko tayari kabisa kumpatia, akasema Devota. Melanie akashusha pumzi ndefu na ukimya mfupi ukapita, kisha Devota akauliza, umenielewa Melanie nilichokwambia? Nimekuelewa Devota, nitalifanyia kazi, akasema Melanie. Good. Naomba tuweke tofauti zetu pembeni na tumalize salama misheni yetu, akasema Devota. Lakini haina maana kwamba eti nimekusamehe kwa kitendo ulichokifanya kwa kutaka kumuua Gosugosu, akasema Melanie. Kama nisingemwua angeniua mimi. Ninamfahamu Gosugosu vizuri. Kwa nini lakini ukataka kuniua Melanie? Kitu gani kibaya ambacho kimesababisha unichukie kiasi hiki? Tusichukiane tafadhali hadi tufike hatua ya kutaka kuuana kweli jamani. Mimi na wewe ni kitu kimoja, akasema Devota. Lazima nikuue shetani wewe, akawaza Melanie. Sawa Devota. Naomba na wewe usirudie tena kunikalipia kama mtoto mdogo, sawa? Nimekuelewa Melanie na samahani sana. Hatajirudia tena. Tukiachana na hayo, nimezungumza na Edwin Mbeko, anasema kwamba amepewa jukumu na rais la kuchunguza nani ambao alikuwa anashirikiana na balozi Germanas Mapupo katika kuandaa hafla ile ya chakula cha usiku kwa wake za marais. Usihofu, kila kitu kiko safi tu, kwani hawataweza kabisa kugundua chochote kile kuhusu wewe, akasema Devota na kuagana na Melanie. Wenyewe ameanza kunikubali kwa jambo ambalo nilifanya. Devota leo hii amekuwa ni mdogo kama nini yani. Ameona mwenyewe mimi si mtu wa kumfanyia mchezo. Yaani baada ya mafanikio makubwa sasa nataka niende mbali zaidi ni muue Patrice Yanga. Ninakubaliana nao kwa kuwa Patrice Yanga ni mmoja kati ya watu ambao waliomo katika orodha ya wale ambao wanaohitaji kuondoa roho zao. Alishiriki katika mauaji ya wazazi wangu, hivyo hakuna msamaha, lazima aondoke. Baada ya Patrice Yanga atafuata rais wa Tanzania Dr. Fabian na Devota ajiandae. Pale nitakapokuwa nimehakikisha wale wote waliokuwa wamehusika katika kuwaua wazazi wangu wameondoka duniani, ndipo nitakapoanza kuyapanga upya maisha yangu. Kwa sasa hivi akili yangu yote naielekeza katika kulipiza kisasi. Akawaza Melanie, akainuka na kuchukua glasi yenye mvinyo mkali kweli kweli. Nitazungumza na James Kasai na tutapanga namna tutakavyoweza kumuondoa Patrice Yanga. Kama tumeweza kumuondoa mke wake, hatutashindwa kabisa kumuondoa Patrice Yanga, lakini huu hapa ni mpango mkubwa sana ambao lazima upangwe kwa ustadi mkubwa mno. Ngoja niwasiliane naye kwanza sasa hivi bila hata kuchelewa, nione kabisa ataniambia nini. Akawaza Melanie na kuchukua simu yake ambayo huitumia kuweza kuwasiliana na James, akampigia. Habari yako Melanie, akasema James Kasai baada ya kupokea simu. Nzuri James, habari yako? 50 kwa 50, siwezi kusema ni nzuri au mbaya. Unasemaje Melanie, kwani muda huu hapa si wa kuzungumza simuni na nimepokea simu yako tu kwa kuwa ni mtu muhimu sana kwangu. James, samahani kwa usumbufu na asante pia kwa kupokea simu yangu. James, nije kuzungumza nawe pale utakapokuwa na nafasi, nina jambo kubwa sana la muhimu la kuweza kujadiliana, akasema Melanie. Jambo gani hilo Melanie? Unaweza ukanigusia tu japo kwa ufupi nione uzito wake, kama tunaweza kuzungumza sasa hivi au hadi hapo tupate nafasi ya kutosha. Kuwa huru tu, usiogope, akasema James Kasai. Baada ya awamu ya kwanza kuwa na mafanikio makubwa, sasa nataka tuingie katika awamu ya pili ambayo ni kumua Patrice Yanga, akasema Melanie, na James Kasai akawa kimya kwa muda. James akaita Melanie. Melanie, swali lako ni zuri na zito sana, hatuwezi kabisa kulizungumza simuni. Tafadhali hebu njoo Uganda. Nitampa maelekezo Eddie Okelo na atawasiliana na Gosugosu. Gosugosu alipatwa na matatizo, alipigwa risasi, yuko katika hali mbaya sana. Akasema Gosugosu amepigwa risasi? Ndio, amepigwa risasi na watu wasiofahamika. Pole sana. Namwombea apone haraka sana. Basi Eddie atawasiliana na wewe moja kwa moja na kukupa maelekezo Akasema James na kuagana na Melanie. Gosugosu kupigwa risasi kuna washtua watu wengi sana. Namshukuru yule rafiki yake Austin ambaye amenipa moyo kwamba Gosugosu atapona. Yule jamaa Austin ndiye yule ambaye Devota alinieleza nikae naye makini mbali sana. Nakumbuka alinitajia majina kadhaa na mojawapo alikuwa ni la Austin. Itanilazimu nifanye uchunguzi nijue kama ni yeye kweli ili niweze kumwepuka haraka sana. Baadaye jioni ya leo nitakwenda hospitali na hata hivyo he is very handsome yani. Akawaza na kutabasamu kidogo, akachukua glasi yenye kinywaji akanywa. Afrika Mashariki nywele zimewasimama kwa tukio lile dogo tu la kuuawa kwa wake za marais. Sasa wasubiri mengine makubwa ambayo wataondoka Patrice Yanga na sahibu wake Dr. Fabian. Kama kuna rais mwingine ambaye alishiriki kupanga mauaji ya wazazi wangu, naye pia ajiandae. Akanywa mvinyo. Sikutegemea kama katika maisha yangu mimi nitakuja kuwa mkatili namna hii, lakini wakati mwingine walimwengu ndio wanasababisha watu wanakuwa makatili. Bado hali ya Gosugosu iliendelea kuwa tete.
Austin January hakubanduka hospitalini akifuatilia kwa ukaribu sana hali ya Gosugosu, akihofia yawezekana waliokuwa wametaka kumuua wangeweza kumfuata pale hospitali. Akiwa ametulia tu nje akitafakari, mara akaona watu wawili wakija. Alipofika karibu akamtambua mmoja wao alikuwa ni Melanie Davis. Akasimama. Melanie, akasema Austin na kumpa mkono Melanie. Austin, akasema Melanie, na Austin akawakaribisha katika viti wakaketi. Usingesumbuka kuja huku usiku hapa, ungenipigia tu simu hapa kuulizia maendeleo ya mgonjwa, akasema Austin. Austin, hujui tu ni hali gani ambayo ninaipitia kwa sasa hivi kwa tukio hili la Gosugosu kushambuliwa. Nashindwa kabisa kula wala kunywa. Ndio maana nikae tu hapa hospitali nikiwa namtizama mpenzi wangu tu muda wote. Gosugosu ni kila kitu kwangu mimi, akasema Melanie na kuchukua kitambaa akafuta machozi. Nyamaza kulia Melanie. Kama nilivyokuwa nimekueleza awali kwamba Gosugosu ni jasiri na atashinda vita hii hapa ya kupigania maisha yake, akasema Austin. Austin, najua kabisa kwamba hayo ni maneno ya kunipa moyo tu, lakini ukweli halisi ni kwamba Gosugosu hatapona, akasema Melanie na kuanza tena kulia na kuangusha kichwa chake mapajani mwa Austin ambaye alimuinua akampiga piga mgongoni. Melanie, usilie tafadhali. Gosugosu anatuhitaji sana sisi muda huu hapa, tuwe wajasiri. Na kuhakikisha kwamba Gosugosu atapona, naomba niamini, akasema Austin. Joyce ambaye alikuwa akifuatana na Melanie akainuka kama vile anazungumza na simu akaenda kusimama pembeni. Austin, nakushukuru sana kwa kuacha shughuli zako na kuja kushinda na hapa na mgonjwa usiku na mchana, akasema Melanie. Kama nilivyokueleza, Gosugosu ni ndugu yangu, hivyo niko tayari kabisa kuacha kila kitu kwa ajili yake, akasema Austin. Unafanya kazi gani Austin? Mimi ni mfanyabiashara. Biashara gani? Nafanya biashara ya kuuza magari. Oh, vizuri sana. Magari aina gani ambayo unauza? Unaweza kunieleza lilipo duka lako nije kutembelea? Mimi sina duka la magari, bali biashara yangu ni ya kuingiza tu gari mbili au tatu hivi. Nitafuta wateja, ninawauzia, kisha naagiza nyingine, au wakati mwingine watu wanaokuwa wanahitaji magari wamekuwa wakinitumia sana mimi kuweza kuagizia magari yao nje ya nchi, akasema Austin. Kwa nini sasa usifungue duka lako tu mwenyewe na kuuza magari kuliko kuanza kuagiza tu magari moja moja? Mtaji wangu bado mdogo sana, ndo maana ninafanya tu hivyo, lakini pale mtaji wangu utakapokuwa mkubwa na mpango wa kuweza kufungua duka, akasema Austin, na ukimya ukapita. Nitakapohitaji gari nitakuja kuona. Mimi ni mpenzi sana wa magari ya kifahari. Usijali, pale utakapohitaji tu njoo tu nione, nitakusaidia kupata gari la ndoto yako, akasema Austin. Na Melanie akaomba akamuone Gosugosu. Austin akazungumza na muuguzi, Melanie akavishwa mavazi maalum na kuingizwa ndani ya chumba hicho alimo Gosugosu. Na kuingizwa ndani ya chumba hicho alimo Gosugosu ambaye alikuwa akipumua kwa msaada wa mashine. Melanie alitumia dakika zaidi ya 10 ndani ya chumba kile cha Gosugosu kisha akatoka huku machozi yakimtiririka. Austin, I need to go home. Ninahisi kabisa kama kichwa changu kinataka kupasuka baada ya kumuona Gosugosu akiwa katika hali kama ile. Tutaendelea kuwasiliana. Kesho sitafika hapa hospitali, nitakuwa na safari ya muhimu sana. Hata hivyo nitajitahidi kuweza kuwasiliana na wewe kujua maendeleo. Akasema Melanie, na Austin akawasindikiza hadi katika gari lao wakaondoka. Umefanikiwa kuipata picha ya Austin? Melanie akamuuliza Joyce. Ndio, ndio madam. Nimefanikiwa kumpiga picha kadhaa hivi bila mwenyewe kutambua. Good. Akasema Melanie na kuchukua simu ya Joyce akaitazama ile picha ya Austin ambazo Joyce alikuwa amempiga bila hata yeye kujua. He is such a handsome guy jamani. Ameanza kunivutia. Ni kama Gosugosu hatopona basi nitakuwa na huyu Austin. Ana sura nzuri, umbo zuri, anapangilia maneno yake wakati wa kuongea na anajali sana. Hata hivyo nataka kuweza kuthibitisha kama kweli ni yeye yule ambaye Devota alikuwa amenionya kwamba nikae naye mbali. Akawaza na kuzihamisha zile picha kutoka katika simu ya Joyce kwenda kwenye simu yake, halafu akamtumia Devota na kumuuliza kama yule ndiye Austin aliyekuwa amemuonya akae naye mbali. Kaa mbali sana na huyu mtu, usimpe nafasi akakufahamu wewe ni nani. Huyu ndiye mmoja kati ya wale ambao nilikuwa nimekuonya kwamba usiwe karibu nao. Devota akamjibu Melanie. Pamoja na onyo la Devota, lakini tayari Austin amekwisha nivutia sana. Nitamsogeza karibu. If he's a killer like Gosugosu, he will be killing for me. Akimaanisha kama ni muuaji kama Gosugosu atakuwa anaua kwa ajili yangu. Hakuna mwanaume katika dunia hii ambaye anaweza kusema hapana kwa Melanie. Akawaza Melanie na kutabasamu. Muda mfupi baada ya kina Melanie kuondoka pale hospitali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akampigia simu Austin. Habari yako Austin?
Akauliza Dr. Fabian. Nzuri kabisa Mheshimiwa Rais. Vipi maendeleo ya mwenzako? Hali yake bado si nzuri hata kidogo. Tunaweza kumsafirisha kumpeleka nje ya nchi? Nimeuliza madaktari wamesema kwamba kwa hali yake jinsi ilivyo haitowezekana kabisa. Kwa sasa hivi anapumua kwa mashine, kwa msaada wa mashine. Sawa, tunaweza kujulisha tu kwa kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea hapo hospitali. Kesho tutamzika mke wangu kisha nitarejea Dar es Salaam, nitafika hapo hospitali kumtazama mwenzako. Ulisema kwamba anaitwa nani vile? Papi Gosugosu. Sawa, nitafika hapo kumtazama Gosugosu. Bado naendelea tu kukusisitiza umakini sana, kwani hatujui waliokuwa wamemshambulia Gosugosu ni watu gani na walikuwa na malengo gani pia, akasema Dr. Fabian. Nitachukua tahadhari kubwa sana Mheshimiwa Rais, na ndio maana sijabanduka hapa hospitali nikihofia tu pengine waliokuwa wamefanya kitendo hiki wakijua bado yuko hai wanaweza kabisa wakamfuata hapo hospitali. Austin, nakutakia usiku mwema. Tuonane kesho. Asante sana Mheshimiwa Rais, akasema Austin. Rais akakata simu. Afrika Mashariki iliamshwa na taarifa za vikosi vya Uganda na Rwanda kushambuliana usiku kucha katika mpaka wa nchi hizo. Wakati hayo yakijiri katika mpaka wa Uganda na Rwanda nchini Tanzania, kikosi maalum cha jeshi kilichojumuisha wanajeshi kutoka nchi za Tanzania, Rwanda na Kongo kilikwisha kutana na kuanza mazoezi ya pamoja ya kabla kuelekea nchini Uganda kumsaka James Kasai. Pamoja na hali yote iliyozikumba baadhi ya nchi za Afrika Mashariki, bado biashara kati ya Tanzania na Uganda ziliendelea kama kawaida. Safari ya ndege zikaendelea vile vile, safari ya treni na mafuta yakiendelea kusafirishwa kama kawaida kutoka Uganda kwenda Tanzania. Katika uwanja wa ndege wa Jamhuri ya Julius Kambarage Nyerere, Melanie Davis alikuwa mmoja kati ya abiria ambao walikuwa ndani ya ndege na shirika la ndege la Tanzania akielekea jijini Kampala, Uganda. Taratibu ndege ikaanza kuondoka kisha ikashika kasi na kupaa kuelekea Kampala. Iliwachukua muda wa masaa 3 na dakika 30 kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe nchini Uganda. Hali ilikuwa ni shwari kabisa na hakukuwa na kitisho chochote kile kwa abiria, japokuwa ulinzi ulikuwa ni mkali mno uwanjani pale. Melanie na abiria wengine wakashuka ndegeni na kwenda kukamilisha taratibu za uhamiaji kisha wakaruhusiwa kuingia Uganda. Eddie Okelo alikuwepo uwanjani kumpokea Melanie. Melanie, karibu tena kwa mara nyingine Uganda, akasema Eddie baada ya kumpokea Melanie. Asante sana Eddie, nashukuru sana, akasema Melanie, na Eddie akamuongoza katika gari lake la kifahari wakaondoka mpaka uwanjani. Nataka kujua maendeleo ya Gosugosu, akasema Eddie. Hali yake si nzuri kama nilivyokuwa nimekueleza simoni, yani mpaka sasa hivi anapumua kwa msaada wa mashine. Madaktari wanasema kwamba kwa hali iliyofikia ni 50 kwa 50 na lolote linaweza kutokea, hivyo tuzidi kumwombea. Nimemfahamu Gosugosu kwa miaka mingi sana toka tukiwa wadogo msituni. Ni mpiganaji asiyekata tamaa kabisa na anaona kabisa kwamba atapambana kwa ajili ya maisha yake na wale anaowapenda pia, akasema Eddie. Yawezekana kweli Gosugosu akapona, kwani huyu mtu wa pili sasa hivi anatamka hivyo. Namwombea apone, bado namuhitaji sana, akawaza Melanie. Nani lakini waliomshambulia Gosugosu tayari wamepatikana? Akauliza Eddie. Mpaka sasa hivi haijulikani bado nani ambaye waliomshambulia na hajakamatwa mtu yoyote yule kuhusiana na tukio lile. Ilikuwa ni bahati sana watu hao walimwahi tu, kwani kama wangempa upenyo kidogo tu wasingefanikiwa kabisa. Namfahamu Gosugosu ana uwezo mkubwa sana wa kucheza na silaha. Na alikuwa akishika silaha sote tulikuwa tunaingiwa na hofu, kwani hubadilika na kuwa mtu mwingine kabisa yani, akasema Eddie. Kwa bahati mbaya sasa siku alipopigwa risasi hakuwa na silaha yote ile garini. Alichokumbuka ni fulana yake tu ya kuzuia risasi ambayo huwaga haachi kuivaa tu kila mara. Hiyo ndio ambayo iliyomsaidia, kwani alipigwa risasi nyingi sana tumboni. Yaani bila fulana ile hivi sasa hivi tayari tungekwisha mzika muda mrefu sana. Na waliomshambulia walikusudia kumuua kabisa, akasema Melanie. Tuzidi kumuombea tu apone haraka, akasema Eddie. Da. Kampala kunaonekana kupo shwari kabisa kama vile hakuna kitisho chochote kile cha usalama, akauliza Melanie. Kampala kupo shwari, shughuli zinaendelea kama kawaida na hakuna kitisho chochote kile cha usalama. Mapigano yanaripotiwa kuendelea huko mpakani, lakini huko hakuna chochote kile, akasema Eddie na kupunguza mwendo kidogo, alafu akaendelea. Hawa mataifa wanaotaka kuungana kumtafuta James wanajisumbua bure kabisa, watu waweza kumpata James hata wafanye nini, badala yake wanawapeleka tu wanajeshi wao kwenda kuuawa huko, akasema Eddie. Melanie alikuwa kimya tu kabisa akiwa anamsikiliza Eddie. Alipoona Melanie haongei chochote kile, akaweka muziki na safari ikaendelea bila mazungumzo yoyote ile hadi walipofika katika barabara moja hivi nzuri ambayo ilikuwa imepambwa na maua mazuri pembezoni. Baada ya muda wakafika katika geti ambalo lilikuwa linalindwa na askari wenye silaha kali.
Eddie akashusha kioo na kusalimiana na kiongozi wa askari wale ambaye aliamuru geti lifunguliwe na gari la Eddie likawa limeingia ndani. Eddie akamfungulia mlango Melanie akashuka na kushangaa kwa mandhari mazuri kabisa alikuwa anaona. Kulikuwa na jumba kubwa zuri sana. Eddie akamkaribisha ndani, akamtambulisha kwa wahudumu wanne wa jumba lile ambao walikuwa wamevaa sare maalum. Mwanamama mmoja ambaye alionekanika ndiye msimamizi mkuu wa jumba lile akawaongoza Melanie na Eddie kuelekea katika chumba cha mapumziko. Melanie, karibu sana. Hapa ni sehemu salama kabisa, usio na hofu, akasema Eddie. Hapa ni wapi? Mbona kuna nini na polisi? Akauliza Melanie. Hii ni nyumba ya wageni tu, akajibu Eddie na kunywa kinywaji kidogo walichokuwa wameandaliwa. Nyumba gani ya wageni inalindwa na askari wenye silaha? Akauliza Melanie akionekanika kuwa na hofu kidogo. Hii ni nyumba ambayo wageni maalum wa rais wa Uganda hufikia, na ndio maana unaona kinalindwa na askari wenye silaha. Wageni wa rais? Melanie akashangaa sana. Ndio, hii hapa ni nyumba ya kufikia wageni maalum wa rais. Mimi si mgeni wa rais, mimi nimekuja kuonana na James Kasai na sina mahusiano yote na rais, au umenileta hapa kwa sababu za kiusalama? Akauliza Melanie. Sifahamu chochote Melanie, lakini yeye maelekezo niliyokuwa nimepewa ni kukuchukua tu na kukuleta hapa, na mimi ninatekeleza maelekezo hayo. Yuko wapi James? Akauliza Melanie. Siwezi kujibu swali hilo, akasema Eddie na kusimama. Melanie, nimekufikisha maana nilipokuwa nimeelekezwa, mimi ninaondoka na nakwenda kuendelea na shughuli zangu, tutaonana tena, akasema Eddie. Sasa nitaonana vipi na James? Melanie akauliza. Usihofu Melanie, James tutaonana naye tu. Kuwa na amani, akajibu Eddie na kuondoka. Saa 1 za jioni zilifika gari mbili na kumchukua Melanie na kuondoka naye. Hakujua alikuwa anapelekwa wapi, lakini moyoni alikuwa akiamini yuko salama. Gari zile mbili baada ya mizunguko kadhaa ya jiji la Kampala ambapo Melanie hakuwa akiifahamu vyema, hatimaye wakawasili katika jumba moja ambalo lilikuwa liko na taa nyingi sana. Hakuwa na mlinzi yoyote nje, na mara tu walipokaribia geti likafunguliwa na kuingia ndani. Wale jamaa ambao walikuwa wamevaa suti nyeusi wakashuka, mmoja wao akawa amemfungulia Melanie na mlango wa gari akashuka. Kutoka ndani ya ile nyumba akatoka jamaa mmoja ambaye alikuwa amevalia suti nzuri ya rangi ya kijivu, akampokea Melanie. Karibu sana Melanie, akasema yule jamaa na kumshika Melanie mkono akamsaidia kupanda ngazi kuelekea ndani ya jumba lile zuri. Walipanda ngazi kuelekea gorofani hadi katika mlango mmoja ambao ulikuwa na walinzi wawili wenye silaha, wakafunguliwa na mlango wakapita na kufuata korido ambalo lilikuwa na walinzi wachache wenye bunduki. Wakafuata tena mlango mwingine ukafunguliwa, wakaingia na kujikuta ndani ya chumba kikubwa kizuri. James Kasai alikuwa ametulia sofani tu akivuta sigara, huku mbele yake kukiwa kuna chupa kadhaa za pombe kali. Melanie Davis, akasema James alipomuona Melanie amesimama, wakakumbatiana kisha akamweleza sehemu ya kukaa. Karibu sana Melanie, nimefurahi kukuona tena japo umekuja wakati ambao nimekuwa na hekaheka nyingi sana, akasema James. Asante James, na samahani kabisa kwa kuja wakati kama huu hapa. Usijali Melanie, wewe ni mtu muhimu sana kwangu, hivyo nimeahirisha kila kitu kwa sababu yako. Kama unavyojua, baada ya tukio lile la juzi kule Dar es Salaam, baadhi ya nchi zimeapa kunisaka hadi wanikamate. Wengine wamedilika kabisa kufanya mashambulio katika vijiji vinavyozunguka misitu mikubwa, wakiamini kwamba nimejificha humo. Nchi ya Uganda kwa sasa hivi imeingia katika mgogoro mkubwa sana na majirani zake, na tayari mshaanza kushambulia. Kwa hali hiyo sasa nimeamua tu kuondoa vikosi vyangu kutoka Uganda na tunaelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenda kuanza rasmi mapambano na serikali ya Kongo. Kwa heshima yako nimewacha vijana wangu wakiendelea na zoezi hilo la kuhama, na mimi nimekuja hapa kukutana na wewe kwanza. Karibu sana, jisikie nyumbani. James, nisamehe sana kwa kukuingiza katika matatizo haya makubwa sana, akasema Melanie. Hapana Melanie, hujaniingiza katika matatizo yoyote, bali haya ndio yalikuwa ni maisha yangu mimi na tumekwisha zoea. Nilikuwa nahitaji sana kufanya tukio kama lile ili tu kuweza kutuma salamu kwa Patrice Yanga kwamba nipo na ninakuja. Karibu Melanie, tufurahie kinywaji, akasema James na kumiminia Melanie kinywaji katika glasi. Mipango inakwenda vyema kabisa kama ulivyokuwa unataka. Kama hali ikiendelea hivi ilivyo sasa hivi, basi Jumuiya ya Afrika Mashariki itabaki historia. Hivi sasa hivi kuna mvurugano mkubwa sana na kila nchi ndani ya jumuiya haielewani na nyingine, akasema James Kasai ambaye kama kawaida yake alikuwa amevaa fulana ya kukatwa mikono huku akiwa na mabega yake yaliyokuwa yamejaa michoro mingi yakiwa yako wazi. Shingoni alikuwa amevaa mikufu ya thamani kubwa. Vidole vyake vyote vya mikono vilikuwa vina pete za thamani kubwa sana. Nashukuru mipango inakwenda vyema kabisa. Baada ya mpango wetu ule wa kwanza kufanikiwa, nimekuja tena kwako kuomba msaada wako, akasema Melanie. Karibu sana, akasema James. Kama nilivyokueleza simuni jana kwamba mpango wangu unaofuata ni kumua Rais Patrice Yanga.
Huyu na mwenzake wa Tanzania ndio ambao walikuwa wamepanga mauaji ya wazazi wangu. Sifahamu nitawezaje kulitekeleza hilo jambo na ndio maana nikawa nimekuja hapa kwako kuomba msaada, akasema Melanie. James akaitupa sigara aliyokuwa anaivuta katika chombo kilichokuwa mezani, alafu akaichukua sigara nyingine kubwa akaiwasha akavuta. Ulipita ukimya wa dakika 3 hivi kisha akasema, Melanie Davis, ulichokitamka ni kitu kikubwa sana ambacho sikuwahi kabisa kufikiria kama unaweza ukakitamka. Zidi uwezo wako mbona, akasema na kuvuta sigara ile kubwa. Pamoja na ukubwa wake, lakini nimelipokea wazo lako tu kwa mikono miwili kwa sababu ni kitu ambacho ninakihitaji sana, japo kwa bahati mbaya hata mimi mwenyewe sifahamu nitaweza vipi kumuua Patrice. Lakini kwa kuwa tayari wazo liko mezani, lazima tu tutafute namna ya kuweza kumuondoa Rais Patrice Yanga. Kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kutusaidia ambaye tunakwenda kuonana naye usiku wa leo. Naomba unisubiri hapa nikajiandae, kwani mtu ambaye tunakwenda kuonana naye ni mtu mzito sana, akasema James Kasai na kunyanyuka kaondoka. Baada ya dakika 10 akatoka akiwa amevaa suti nzuri kabisa ya rangi nyeusi iliyokuwa imemkaa vyema kabisa. Wow, kumbe huyu jamaa akivaa suti anapendeza sana. Ni mara ya kwanza namuona akiwa amevaa suti, nimezoea kumuona akiwa hivyo katika mavazi yake ya kijeshi, akawaza Melanie. Melanie, sasa tunaweza kuondoka, akasema James na akamshika mkono Melanie, wakashuka ngazi hadi nje ambako kulikuwa kumeandaliwa magari yapatayo 4, yote aina ya Mercedes Benz rangi nyeusi. Wakafunguliwa milango na kuingia katika mojawapo ya gari, kisha msafara ule wa magari ukaondoka. Melanie, nakwenda kuonana na mtu mzito sana, hivyo tutamueleza ukweli wote bila kumficha kitu hata kimoja kuhusu wewe, akasema James. Sawa James, akasema Melanie. Vipi maendeleo ya Gosugosu? Akauliza James. Bado hali yake si nzuri, tumuombee tu kwa lolote linaweza kutokea, akasema Melanie, na safari ikaendelea. Taratibu walianza kuliacha jiji la Kampala na kufuata barabara ambayo ilikuwa imepandwa miti pembeni. Baada ya muda dakika 20 hivi wakazikuta taa kandoni mwa barabara na kwa mbali kidogo ulionekanika mji fulani hivi mdogo. Mara mwendo wa magari ukapungua, walikuwa hapo katika kizuizi. Kulikuwa kuna wanajeshi wenye silaha zaidi ya 10. Magari yote yalikaguliwa halafu yakaruhusiwa kupita. Baada ya dakika 5 wakakuta tena kizuizi kingine na mtu ambaye alikuwa yupo katika gari la mbele kabisa akashuka akazungumza na wale maafisa wa jeshi la polisi. Magari yakaguliwa tena kisha akaruhusiwa kuendelea na safari. Walikwenda kwa mwendo dakika 10, walikutana na kizuizi kingine tena, wakakaguliwa tena na kisha wanajeshi 6 wakaingia katika gari na kuyaongoza magari yale, wakafuata barabara ya upande wa kushoto. Walikuwa hapo ndani ya kambi ya jeshi. Ulinzi ulikuwa ni mkali sana ndani ya kambi ile. Melanie aliingiwa na hofu. Baada ya mwendo dakika kadhaa wakipita katika barabara ambayo ilikuwa ipo kandoni mwa kambi ile, wakakuta geti ambalo lilikuwa na ulinzi mkali sana. Geti likafunguliwa, magari yale yakaingia ndani. James Kasai hakuwa hata na chembe ya wasiwasi. Walielekea katika jumba moja kubwa la rangi nyeupe. Magari yakasimama na milango ya gari waliokuwa wamepanda James na Melanie yakafunguliwa. James akamtaka Melanie washuke, walikuwa wamefika safari yao. Mtu mmoja ambaye alikuwa amevalia nguo za kijeshi aliyekuwa amechafuka vyema mabegani akampokea James na kumsalimu Melanie, alafu akaongoza kuingia ndani ya jumba lile zuri. Waliingia katika sebule nzuri na kumkuta mtu mmoja ambaye alikuwa amevaa mavazi ya kijeshi akiwa anazungumza na simu akiwa amegeukia dirishani. Yule mwanajeshi ambaye alikuwa amewapokea akawaelekeza sehemu za kukaa. Melanie alihisi miguu yake inamuisha nguvu baada ya yule mtu ambaye alikuwa akizungumza na simu kugeuka na kuwatazama. Alikuwa ni rais wa Uganda, Jenerali Akiki Rwamirama. Rais wa Uganda akashangaa. Karibuni sana James Kasai, karibu, akasema Jenerali Akiki akasalimiana na James huku Melanie akiwa amesimama. Rais Akiki akamgeukia Melanie. Anaitwa Melanie Davis. James akamtambulisha Melanie kwa rais. Melanie, karibu sana. Nimefurahi kukutana na wewe, akasema Jenerali Akiki. Melanie, huyu hapa ni rais wa Uganda, anaitwa Jenerali Akiki Busengenye Rwamirama, akasema James Kasai, karibu sana. Nadhani kabla ya yote tukapate kwanza chakula kilichokwisha kuandaliwa. Uliponiambia kwamba unakuja na mgeni muhimu kabisa kwa mazungumzo, nikawa nimeandaa kabisa chakula kwa ajili yake, akasema Jenerali Akiki, kisha akaongozana na akina James kuelekea katika chumba cha chakula. Akawakaribisha mezani wakapata chakula. Mama yuko wapi? Akauliza James Kasai ambaye alionekanika kuzungumza na Jenerali Akiki kama mtu wake wa karibu sana. Mama amesafiri, amekwenda nje ya nchi kupumzika na familia hadi hapo upepo mbaya unaovuma kwa sasa hivi utakapokuwa umetulia. Unajua inapotokea mambo kama haya yanayokuwa yanaendelea hivi sasa, familia huwaga ni ya kwanza kabisa kulengwa, na ndio maana nimeondoka kabisa kuwapeleka nje Kupumzika hadi pale mambo yatakapokuwa yapo shwari, basi watarejea tena. Vipi zoezi linakwendaje? Zoezi linakwenda vyema kabisa hivi tunavyozungumza. Tayari kila kitu kimekwisha hamishwa na usiku wa leo vijana wanafika Kongo na kuanza kujenga kambi. Good, akasema Jenerali Hakiki. Wakaendelea kupata chakula. Walipomaliza kula chakula, Jenerali Hakiki akawachukua hadi katika sehemu ya mazungumzo. Sasa tunaweza kuendelea na mazungumzo yetu. Melania, karibu sana. Umekuwa kimya muda mrefu sana, inawezekana ni mazingira tu ambayo yanakuogopesha, lakini nakusihi usiogope. Hapa ni sehemu salama kabisa na ndio maana unaona kwamba niko hapa. Nyumba hii hapa ni maalum kwa ajili ya rais pale kunapokuwa na kitisho chochote kile cha usalama. Hali ya usalama kwa sasa hivi si nzuri sana, ndio maana nimeletwa hapa, akasema Jenerali Hakiki. Sina hofu yoyote Mheshimiwa Rais, baada ya kukuta amani ikiwa imetawala tu na watu wanaendelea na shughuli zao tu kama kawaida, akasema Melania. Uganda ni shwari tofauti kabisa na taarifa za habari za vyombo vya magharibi. Wamekuwa wakikuza taarifa kwamba eneo zima la Afrika Mashariki halikaliki. Mwenyewe umeshuhudia watu wakiendelea na maisha yao tu ya kila siku bila hata hofu yoyote ile, na hivyo hivyo ndivyo ilivyo pia kwa Tanzania. Sikatai kwamba hakuna kitisho cha amani, lakini hali si kama ambavyo wanavyoitangaza wa jamaa. Sisi kama nchi lazima tujihami tu dhidi ya kitisho chochote kile kutoka nchi yote ile. Kumekuwa na mfululizo wa majibizano ya risasi na mabomu kuanzia jana usiku katika mpaka wetu na Rwanda. Watu wengi hawaelewi mgogoro wetu na Rwanda haujaanza kwa sababu ya tukio la juzi tu, bali ni kwa siku nyingi sana. Lakini baada ya tukio la juzi, Rwanda wamepata sababu ya kuweza kutaka kuanzisha vita na sisi. Nimekwisha waonya kwamba nitaichakaza ile nchi. Nimejipanga siku chache tu za kuona mwenendo wao tu, na kama watakuwa bado wanataka kupigana na sisi, nitaipiga ile nchi vibaya mno. Ni nchi ndogo sana ambayo haiwezi kabisa kuniumiza kichwa michango. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali kadhalika tumekuwa na mzozo nao kwa muda mrefu sana, na wote wanataka kuitumia nafasi hii kuweza kupigana na sisi. Tanzania hatujawahi kuwa na ugomvi nao, ndugu zetu kabisa wale. Ni hasira tu za Dr. Fabian, lakini naamini kabisa washauri wake watamshauri vyema kabisa. Naamini sisi na Tanzania katu hatuwezi kabisa kupigana, ndio maana utaona kabisa Tanzania haijapeleka vikosi vyake vya kijeshi katika mpaka wake na Uganda kwa ajili ya vita. Naamini kabisa hata kile kikosi cha umoja wanachokiunda Tanzania walishawishiwa tu na hawa marais wa Rwanda na Kongo. Kwa ujumla ugomvi wetu mkubwa ni sisi na Rwanda na Kongo. Na ndio maana nimeamua kabisa kuwaita nyumbani mabalozi wangu na kuwafurusha mabalozi wao. Sitaki kabisa mchezo mimi, akasema Jenerali Hakiki. Tuachane nayo. James, karibu sana. Nielekeze kile ambacho kilichotukutanisha hapa na usiku wa leo, akasema Jenerali Hakiki. James Kase akarekebisha tai yake na kusema, Mheshimiwa Rais, kuna jambo kubwa sana ambalo limenileta kwako usiku wa leo, akasema na kunyamaza kidogo. Mheshimiwa Rais, nadhani kwamba namkumbuka Rusi Muganza, akasema James. Ndio, ninamfahamu. Rusi Muganza alikuwa ni rafiki wa familia yangu. Yeye na mke wangu walisoma pamoja, hivyo walikuwa na ukaribu mkubwa sana. Kila nilipokuwa napata taarifa za kwenda Paris, Rusi na mumewe walinikaribisha katika makazi yao ya Paris kule, na Rusi pia alinipikia chakula yeye mwenyewe kwa mikono yake. Hakutaka kabisa chakula changu kipikwe na wapishi wengine. Kwa ujumla naweza kusema kwamba Rusi alikuwa ni kama ndugu yetu sisi. Tulishibana sana. Wiki mbili kabla ya kuuawa walikuwa na mazungumzo na mke wangu kuhusiana na kuanzisha kampuni ya kutengeneza taulo za kike hapo Uganda. Na alimwahidi kwamba anakwenda katika uchaguzi na pale uchaguzi utakapokuwa umekamilika basi watajadiliana swala hilo, lakini kwa bahati mbaya alikatishwa maisha yake katili sana, akasema Jenerali Hakiki. Japo hakuna ushahidi wa moja kwa moja uliopatikana kuhusiana na waliomuua Rusi na mumewe, lakini tunafahamu kabisa mauaji yale yalipangwa na Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakuna kitu cha kuficha, Kongo na Tanzania walipanga mauaji yale. Tunafahamu kwamba Patrice Yanga na Dr. Fabian Kelelo ndio ambao walikuwa ni wahusika wakuu wa mauaji yale. Akanyamaza kidogo na kuwasha sigara alafu akaendelea. Nakumbuka tulimaliza mkutano wa kawaida tu kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Rais Fabian akachukua uwenyekiti, na katika mkutano huo tulikaribisha rasmi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama mwanachama mpya. Kikao kilipomalizika, Rais Patrice na Dr. Fabian walikuwa na mazungumzo marefu ya siri, na wiki moja baadaye Rusi akauawa nchini Tanzania. Patrice alikuwa na wasiwasi kama angegombea na Rusi lazima tu angeshindwa uchaguzi, na ndio maana akapanga njama za kumuua. Ni ukweli ulio wazi kabisa kwamba kama Rusi angeweza kushiriki katika uchaguzi ule angeweza kushinda kwa namna alivyokuwa anakubalika nchini Kongo. Kama Rusi angeshinda uchaguzi, mashirikiano yetu yangelikuwa ni makubwa sana, na nilikuwa nimeahidi kumpa ushirikiano mkubwa sana katika uongozi wake. Kwa bahati mbaya mambo hayakuwa kama ndivyo nimekusudiwa. Kuna wakati naichukia sana kisiasa yani.
Yaani kama isingelikuwa siasa basi hivi sasa Lucy angelikuwa ni mzima kabisa. Akasema Jenerali Hakiki na kuvuta sigara. Mheshimiwa Rais, akasema James. Aliyeko mbele yako Melanie Davis ni binti wa Lucy na Laurent Muganza ambaye jina lake halisi anaitwa Teresia Muganza. Akasema James nusura sigara aliyokuwa ameshika Jenerali Hakiki mponyoke kwa mshtuko aliokuwa ameupata. Akamtazama Melanie kwa mshangao mkubwa sana. Huyu ni Teresia Muganza mtoto wa Lucy? Akauliza Jenerali Hakiki. Ndiyo Mheshimiwa Rais, akasema James. Hapana, sio yeye. Nimekuwa karibu na familia ya Muganza na wafahamu wote na namfahamu Teresia Muganza na hata picha zao ninazo, lakini huyu hapa hafanani kabisa na Teresia. Akasema Jenerali Hakiki huku akiwa anaendelea kumtazama Melanie. James akamfanyia ishara Melanie aendelee. Nakumbuka mara nilipigia simu jioni iliyotangulia siku ya kuwa kwake, akaniambia kwamba kesho yake watakuja Tanzania, Dar es Salaam kunichukua, tutakwenda wote Kinshasa kwa ajili ya sherehe za mama kutambulishwa kama mgombea wa uchaguzi kupitia chama cha upinzani cha CDP. Nilikataa kwenda Kinshasa, nikamweleza mama kwamba wao waende peke yao kwani nilikuwa najiandaa kwa ajili ya mitihani, lakini alisisitiza sana kwamba lazima twende wote kama familia. Kesho yake alitoka katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, nikawapokea. Walikuwa wanahitaji kupumzika kidogo Dar es Salaam kabla ya kuelekea Kinshasa, hivyo tukaondoka uwanja wa ndege kuelekea katika nyumba hiyo ambayo nilikuwa naishi mimi. Tukiwa njiani ndipo lipokuwa limetokea lile shambulio. Akanyamaza kidogo na kutazama chini, baada ya muda akaendelea. Baba na mama wote walifariki pale pale kwa risasi. Na mimi nikapigwa risasi kifuani, nikakimbizwa hospitali, nikafanyiwa upasuaji na baadaye nikahamishiwa Paris kwa matibabu zaidi. Mazishi ya wazazi wangu niliyashuhudia kupitia runinga tu. Nilitibiwa kwa asili hadi nilipokuwa nimepata nafuu. Siku moja alikuja kutembelea rais wa Ufaransa Michael Weren, na ndipo akanieleza kila kitu kuhusiana na chanzo cha kuuawa kwa wazazi wangu. Melanie akanyamaza tena kidogo, alafu akamtazama rais Hakiki na kuendelea. Rais Michael Weren alieleza mambo mengi sana namna jinsi rasilimali za Kongo zilivyokuwa zinachotwa na watu wachache. Alieleza kwamba anahitaji mtu ambaye angeweza kusimamia rasilimali za Kongo ziwanufaishe watu wa Kongo, na ndipo wakamshawishi mamangu aweze kugombea urais kupitia chama cha CDP, na akakubali. Kwa bahati mbaya sasa hakuweza kufikia malengo yake, akauawa. Nilielezwa mambo mengi sana, na mwisho Rais Michael akanitaka nivae viatu vya mamangu mimi, yani niendeleze yale ambayo mama alikuwa anatakiwa kuweza kuyakamilisha, akimaanisha kwamba kuikomboa nchi yangu ya Kongo kutoka katika makucha ya wanyonyaji. Nilikuwa na hasira na watu ambao walikuwa wamemuua mama, hivyo nikakubali, na ndipo ulipoanza wakati wa kuweza kuniandaa. Jambo la kwanza kabisa ndio nimefanyia ilikuwa ni kubadili muonekano wangu. Ililetwa timu ya madaktari bingwa wa upasuaji wa plastiki wakanifanyia upasuaji, muonekano wangu ukabadilika kabisa, na kwa hivi ninavyoonekana sasa hivi. Baada ya hapo nikatumwa Afrika Mashariki kwa ajili ya kuja kuendeleza kazi ambayo mamangu alikuwa anatakiwa kuweza kuifanya, yani kuikomboa Kongo kutoka katika makucha ya wanyonyaji. Akasema ndani ya Jenerali Hakiki, akawasha sigara yake nyingine akavuta. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi ndiye Teresia Muganza mtoto wa Lucy na Laurent Muganza, akasema Melanie. Nimekuelewa Melanie. Hakuna haja ya kuweza kuelezea zaidi, akasema Jenerali Hakiki na kuvuta mkupuo mkubwa wa sigara akapuliza moshi. Lini hao jamaa watatuacha huru? Miaka mingi wametutawala, wametufanyia kila aina ya udhalilishaji. Tumekuwa ni watumwa wao, wametuchapa viboko, wamechukua kila aina ya mali waliokuwa wanataka, lakini bado hata kidogo kilichobaki nacho tu wanakitaka. Nina hasira sana na haya mataifa ya magharibi, akasema na kupuliza moshi. Sikujua kama Ufaransa tuliomshawishi Teresia Muganza kuingia katika siasa kwa maslahi yao tu, huku akiwa anamdanganya kwamba eti anakwenda kuikomboa Kongo. Kwa miaka nenda miaka rudi, nchi hizi kubwa wamekuwa wakifadhili makundi ya waasi ambao wamekuwa wakipigana vita isiyokwisha kwa maslahi yao wenyewe. Wote tunalitambua hilo, hata Wakongomani wanalitambua hilo, na ndio maana mimi niliamua kabisa kumuunga mkono James Kasai ambaye hakuwa chini ya nchi yoyote ile ya Ulaya, na mapambano yake yalikuwa ni kuikomboa Kongo kutoka katika makucha ya mabeberu. Alikuwa akipambana kwa maslahi ya kweli kabisa ya Wakongomani. Huyu ndiye pekee ambaye anaweza kurejesha Kongo katika mikono ya Wakongomani na wakafaidika na rasilimali zao, lakini wengine wote wanaodai kutaka kuikomboa Kongo ni vibaraka tu wa mataifa makubwa. Mabeberu hao wamemshtaki James Kasai katika mahakama ya uhalifu wa kivita na hivi sasa anatafutwa, lakini nimeapa kabisa kumpigania James hadi mwisho, kwani amejitolea kabisa kupambana na kuikomboa Kongo. Kwa nini Lucy alikubali kabisa kudanganywa na hawa watu? Akauliza Jenerali Hakiki. Kama haitoshi, bado anataka kumtumia tena mwanae Melanie. Hawa watu wamekuingiza katika hatari kubwa sana kwa ajili ya maslahi yao wenyewe, akafoka Jenerali Hakiki.
Nafahamu Mheshimiwa Rais, akasema Melanie, na Jenerali Hakiki akavua kofia akaiweka mezani na kumtazama Melanie kwa macho makali sana. Mheshimiwa Rais, akasema Melanie, nafahamu wanachokitaka hawa watu ambao wamenituma kuja huku. Wanadai kwamba ninachokifanya ni kwa ajili ya kuikomboa Kongo, wakati kumbe kuna mambo yao tu ambayo wanayatafuta. Nafahamu Mheshimiwa Rais kwamba wanataka kunitumia mimi kwa maslahi yao, na waliponituma nilikubali kwa kuwa nilikuwa tayari na mipango yangu mwenyewe mingine. Mpango upi ulionao Melanie? Akauliza Jenerali Hakiki. Mpango wa kwanza kabisa ni kulipiza kisasi kwa wale wote waliokuwa wamehusika katika vifo vya wazazi wangu. Ndio maana nikawa nimemfuata James Kasai anisaidie katika mpango wangu wa kulipiza kisasi. Nilianza kwa wake za marais Dr. Fabian na Patrice Yanga, akasema Melanie. Ulifanya vizuri sana Melanie, na sikulaumu kwa ulichokifanya. Kitendo walichokuwa wamekifanya wale jamaa ni kibaya sana na hakikubaliki na wanastahili adhabu kali sana. Na kuunga mkono kwa ulichokifanya, japo kimezua mtafaruku mkubwa sana, lakini jambo kubwa ni kwamba tu hawa makatili lazima nao wapate mateso makali sana, akasema Jenerali Hakiki. Mheshimiwa Rais, akasema James. Baada ya kile kilichotokea Dar es Salaam, Melanie alinipigia simu na akaniambia kwamba anataka kuingia katika awamu ya pili ya mpango wake. Akaniambia kwamba safari hapa anataka kumuua Patrice Yanga. Akanyamaza baada ya sura ya Jenerali Hakiki kuonyesha mshtuko mkubwa sana. Kumuua Patrice Yanga? Akauliza Jenerali Hakiki. Ndio Mheshimiwa Rais, nataka kumuua Patrice Yanga na nikitoka hapo nitahamia Tanzania, nataka kumuua pia Dr. Fabian Kelelo. Hao ndio ambao walikuwa wameua wazazi wangu, na katika mpango wangu lazima nao pia niwaondoe, akasema Melanie. Alipoeleza jambo hilo James akaendelea. Nilishindwa kabisa kumpa jibu la moja kwa moja, nikamtaka tu aje Kampala tuzungumze, kwani hata mimi mwenyewe jambo hilo liko juu ya uwezo wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kwako kwa swala hilo. Melanie anataka Patrice Yanga auawe, akasema James Kasai. Na Jenerali Hakiki akainuka akaenda dirishani akafunua pazia na kuchungulia nje, alafu akaenda kuegemea meza. Akainamisha kichwa akatafakari, kisha akasema, Melanie, kwanza kabisa nashukuru sana kwa kukutana na wewe. Nilikuwa najiuliza sana mahala alipo Teresia Muganza na hatimaye umenifikia. Nashukuru sana James kwa kumleta mwanangu huyo hapa. Kwa karibu niliokuwa nao na wazazi wako, wewe ni sawa kabisa na mwanangu, akasema Jenerali Hakiki. Asante sana Mheshimiwa Rais, akasema Melanie. Naomba nikuhakikishie kwamba ninakuunga mkono kwa mpango wako wa kulipiza kisasi kwa wale wote waliofanya unyama mkubwa kwa kuwaua wazazi wako. Hata hivyo, mpango wa kumuua Patrice Yanga hapa ni mpango mkubwa sana na hauwezi kabisa ukatekelezeka kwa haraka kama ambavyo unavyodhani. Kumuua rais wa nchi hata kama ni ndogo kiasi gani ni jambo zito na gumu sana, hasa kwa nyakati hizi ambazo ulinzi kwa marais wengi umekuwa mkali mno. Kwa miaka ya zamani ilikuwa rahisi kidogo, na ndio maana hata marais wengi walikuwa wanauawa, lakini kwa miaka ya hivi karibuni marais ni watu ambao wanalindwa mno. Nadra sana kusikia eti rais wa nchi fulani kauawa zama hizi. Akasema Jenerali Hakiki na kunyamaza kwa muda kidogo. Hata hivyo, mpango wa kumuondoa Patrice Yanga si mbaya, ni mpango mzuri tu, kwani huyu naye amekuwa ni kibaraka wa baadhi ya mataifa makubwa. Alisaidiwa na Marekani kuweza kuingia madarakani, na alipoingia tu Ikulu akayafukuza makampuni mengine yote makubwa kutoka mataifa ya Ulaya yaliyokuwa yamewekeza katika sekta za madini, na sasa hivi sekta ya madini nchini Kongo inashikwa na makampuni ya Marekani. Japokuwa hakuna vita nchini Kongo kwa sasa hivi, lakini bado sehemu kubwa ya mali inazidi kuchotwa tu na wageni hawa ambao kufuatia mikataba mibovu iliyokuwa imewapa nafasi ya wawekezaji hao wa Kimarekani kufaidika na rasilimali za Kongo kuliko wazawa. Hivyo bado nchi ya Kongo haijampata mtu ambaye atakuwa ni mzalendo wa kweli na atakayehakikisha kwamba rasilimali zote ambazo Mungu amewapa wa Kongo zinawanufaisha kuliko kwenda kuyanufaisha mataifa makubwa ya kigeni. Akanyamaza tena akafikiri kidogo, alafu akasema, mtu pekee ambaye naamini ana uchungu na nchi ya Kongo na ambaye anaweza akasimamia rasilimali za Kongo ili ziwanufaishe wananchi wa Kongo ni James Kasai. Sina mashaka naye hata kidogo, kwani ninafahamu kabisa harakati zake zote toka enzi ya baba yake ambaye aliuawa na vikosi vya serikali ya Kongo. Akanyamaza na kumtazama Melanie na kusema, Melanie, mimi niko tayari kabisa kuungana na ninyi katika mpango huu hapa, endapo tutakubaliana kwamba baada ya mauaji ya James Kasai ndiye atakayechukua nafasi ya urais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akasema Jenerali Hakiki na James Kasai akatabasamu.
Mheshimiwa Rais, mimi ninachokihitaji hapa ni kuwamaliza wale wote tu ambao walikuwa wameua wazazi wangu. Hata hivyo, kifo cha Patrice Yanga ni kitu ambacho mataifa ya Ulaya hasa Ufaransa watakifurahia sana, kwani kitawapa nafasi ya kuweza kurejea tena nchini Kongo. Usihofu Melanie, hakuna nchi ambayo itakasogeza pua yake Kongo. James Kasai akichukua urais wa Kongo atawafurumusha wawekezaji wote na mali zote za Kongo zitamilikiwa na wazawa. Kupitia madini hayo watoto watasoma shule bure, huduma za afya zitaboreka, ujenzi wa miundombinu utafanyika na mambo mengine mengi tu. Mheshimiwa Rais, jambo hili ndilo ambalo nimekuwa nikilipigania kwa miaka mingi sana, hivyo nadhani kwamba ni wakati sasa umefika wa kubadili historia ya Kongo, akasema James Kasai. Nakubaliana na James. Wakati umefika wa kuweza kufanya ukombozi wa kweli kabisa kwa nchi ya Kongo. Mimi nitashirikiana na ninyi katika mpango huo. Hata hivyo, tambueni kwamba mpango huu hapa utagharimu fedha nyingi mno kuweza kutekeleza, akasema Jenerali Hakiki. Kuhusu pesa mimi nitagharamia Mheshimiwa Rais. Kiasi chochote kile kitakachohitajika mimi nitatoa. Akasema Leni Jenerali Hakiki akamtazama. Niacheni swala hili nilifanyie kazi, alafu nitawaita na kuwapa mrejesho. Nitazungumza kwanza na mkuu wa majeshi wa Kongo ambaye nina undugu naye. Nitamdokeza swala hili kisha tutajadiliana namna itakavyoweza kumuondoa Rais Patrice Yanga. Hatuwezi kutekeleza mpango huu sisi wenyewe bila kushirikiana na watu wa ndani ya serikali ya Kongo, akasema Jenerali Hakiki. Kikao kilimalizika saa 7 za usiku kwa Jenerali Hakiki kulibeba suala lile na kuahidi kuwapa mrejesho siku inayofuata. Melanie na James Kasai wakaondoka katika makazi yale ya rais yaliyomo ndani ya kambi ya jeshi. Dar es Salaam, Tanzania. Nahodha wa meli kubwa ya mizigo alitoa maelekezo na meli ile ikasimama. Ilikaribia sana kufika katika bandari ya Dar es Salaam. Anabeli, sasa umefika. Hatuwezi kabisa kwenda na wewe hadi bandarini. Vijana wangu watakupeleka hadi ufukweni, kisha baada ya hapo utajua tu mwenyewe utakavyoweza kuendelea, akasema nahodha wa meli ile ambayo Ruby alisafiri nayo kutokea bandari ya Le Havre nchini Ufaransa. Wafanyakazi wengine wote wa meli ile walikusanyika pamoja kwa ajili ya kumwaga Ruby ambaye kwa muda wote wa safari alikuwa ni kama mwenzao. Walimzoea sana kwani alikuwa ni mwanamke pekee melini, hivyo walihakikisha wanamtunza kwa kila namna ili aweze kufika salama Tanzania. Kaka zangu, sina neno zuri la kuweza kuwashukuru kwa wema wenu wote mkubwa ambao na ukarimu wenu wa ajabu sana mlionifanyia. Nimefurahi mno kuwa na ninyi kwa muda huu hapa wote wa safari hadi kufika hapa. Nimefurahi kuweza kuwafahamu na katika maisha yangu sintaweza kabisa kuwasahau kamwe. Ninyi nyote hapa mtakuwa ndani ya moyo wangu hadi siku naingia kaburini, akasema Ruby na makofi yakapigwa. Naomba niwashukuru kwa ujumla wenu, kwani nikisema nimshukuru mmoja mmoja muda haunitoshi, hivyo naombeni tu mpokee shukrani zangu za dhati kabisa. Endelea kuombea ili msafiri salama kurejea nyumbani na tuzidi kuwasiliana. Nitakapokuja tena Tanzania, aidha mmoja mmoja kwa matembezi au kikazi kama hivi, msiache kunitafuta na nitakuwa mwenyeji wenu, akasema Ruby na kuwakumbatia kuaga mmoja mmoja, alafu akasindikizwa na nahodha hadi katika boti ile ndogo ambayo ilikuwa na watu wanne, ikashushwa majini kisha ikawashwa na kuondoka kuelekea ufukweni. Walimfikisha Ruby ufukweni, wakaagana na kuondoka. Akaanza kutembea taratibu. Hakujua alikuwa sehemu gani kwa ajili ya Dar es Salaam, hakulifahamu vyema. Aliona kwa mbali barabara ya magari yakipita, akaanza kuelekea huko. Wakati akitembea mara akakutana na vijana ambao walikuwa wamekaa kikundi, jumla yao kwa watu 6 hivi. Wote walitimua mbio walipomuona, akacheka kwa namna jinsi walivyokuwa wametimua mbio. Wameshtuka kuniona hapa usiku we. Wanadhani mimi ni mzimu. Akawaza Ruby huku akiwa anaendelea kupiga hatua. Alikuwa na begi lake la mgongoni na pochi yake ndogo ambayo alikuwa ameiweka fedha na vifaa vingine vidogo vidogo. Suruali yake alikuwa ameikunja hadi magotini, akavaa fulana ndefu ambayo ilikuwa imeficha bastola ambayo ilikuwa ameichomeka katika suruali. Dar es Salaam, jiji lisilolala. Nikifika barabarani nitajua naelekea wapi, akawaza Ruby huku akiwa anaongoza hatua kuelekea barabarani. Hatimaye baada ya kutembea kwa dakika kadhaa akafikia barabara. Magari yalikuwa mengi barabarani, akatembea barabara akiwa hana wasiwasi wowote ule kukutana na vibaka, kwani alikuwa na bastola kiunoni. Alivuka barabara na kuingia upande wa pili, akatembea hadi katika mtaa mmoja hivi, akamkuta mlinzi anayelinda duka, akamuuliza mahala anakoweza kupata teksi, akamwelekeza na Ruby akafuata maelekezo ya yule mzee, akajikuta akiwa ametokea katika klabu moja hivi ya usiku. Kulikuwa na magari mengi yakiwa yameegeshwa Na watu wengine walikuwa wamekaa nje kuliko kuwa kuna sehemu nzuri ya kukaa wakipata kinywaji. Ruby akamfuata mlinzi mmoja ambaye alikuwa amevaa sare zenye rangi nyekundu na nyeusi akiwa na rungu, akamsalimu na kumuuliza mahala anapoweza kupata taksi. Mlinzi yule akamuelekeza mahala zinakokuwa zinaegeshwa taksi. Madereva taksi wakamchangamkia sana walipomwona Ruby. Akachukua gari moja nzuri akamtaka dereva ampeleke katika hoteli nzuri isiyokuwa ya gari sana lakini yenye usalama wa kutosha. Umetokea wapi dada? Akauliza yule dereva taksi ambaye alionekanika kulifahamu vyema jiji. Hapa pa Dar es Salaam, akajibu Ruby kwa ufupi akionekanika kutotaka mazungumzo yoyote yale na dereva. Dar es Salaam ni kubwa, sehemu gani ya Dar es Salaam unatokea? Akauliza yule dereva na Ruby akakasirika. Stop asking questions, drive. Akasema Ruby kwa sauti kali kidogo ambacho kuuliza maswali, endesha. Samahani dada, ni kawaida yetu sisi madereva kuwachangamkia wageni bwana. Akasema dereva na safari ikaendelea kimya kimya. Dereva taksi akafungua drawer ya gari na kumpatia Ruby vipeperushi 6 vya mahoteli mbalimbali. Wakati tunatembea na vipeperushi hivi kwa ajili ya wateja wetu hasa wanaotoka nje ya Dar es Salaam au nje ya nchi. Tazama kama kuna hoteli ambayo itakayokupendeza katikati ya hizo. Akasema yule dereva na Ruby akachukua vile vipeperushi akavipitia. Nipeleke hoteli ya Masereno, akasema Ruby. Mazungumzo yalikuwa ni machache sana garini hadi wakafika hotelini Masereno. Hapa ni sehemu nzuri na salama na mimi kabisa panakufaa, akasema dereva huku akiwa anaegesha gari maegesho. Ruby akafungua ule mkoba wake mdogo akampa yule dereva dola kadhaa hivi za Kimarekani kama nauli, kwani hakuwa na fedha ya Kitanzania. Dereva akatoa tabasamu kubwa sana. Sister, kama unahitaji dereva mwaminifu kabisa anayeifahamu kila sehemu ya jiji hili, usiache kunitafuta, akasema dereva na kumpatia Ruby kadi yake ya biashara. Waliagana na Ruby akaingia ndani ya hoteli akapokewa vizuri sana na wahudumu wachangamfu na kuchukua chumba kizuri kabisa kilichokuwa kipo ghorofa ya 6. Akakodisha chumba kwa muda wa siku 2 na kulipa kwa kutumia dola za Kimarekani. Asante Mungu, umenifikisha salama Tanzania. Haikuwa safari ya rahisi, lakini umenisimamia kutoka mwanzo hadi sasa hivi. Naamini kwamba unakusudi na mimi na ndio maana ukaniepusha na mitego yote niliyokuwa nimetegwa ili nife. Baba, nimerudi nyumbani, nimekuja kuitumikia nchi yangu. Na kwamba uniongoze niweze kuitumikia nchi yangu kwa kila uwezo ulionijalia. Ruby akaomba mara tu baada ya kuingia chumbani. Sasa nimeingia Dar es Salaam. Mtu wa kwanza kabisa kumtafuta ni Rais Dr. Fabian ambaye natakiwa kumjulisha kwamba nimefika. Ningefurahi sana kama kipenzi changu Matayo Mulumbi angekuwepo, furaha yangu ingekamilika. Hata hivyo, kwa kuwa tayari nimefika salama Dar es Salaam, nitatafuta ukweli juu ya kifo chake. Lazima nijue alikufaje na kama ikiwezekana kujua alizikwa wapi na kupata masali yake. Lakini kuna kitu ndani ya nafsi yangu kinakataa kabisa kuamini kuhusu kifo cha Matayo. Kwa vile tayari niko hapa, nitaujua tu kweli kwa sasa hivi, nishughulikie kwanza mawasiliano na rais. Akawaza Ruby na kuingia bafuni kuoga, kisha akakaa sofani akashika kompyuta yake na kutaka kuiwasha akasita. Naam, huo ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya 5 msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Kilichoendelea msikilizaji, tukutane katika sehemu ijayo kwa ni sehemu ya 6. Kumbuka ndani ya SMix App unaipata kwa haraka zaidi bila kusubiri, na kama unatumia iPhone ni kupitia 0677 062 012. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 msimu wa pili.